E bwana, leo niko na kitu ya nguvu hii hapa ambayo imepikwa kutoka mitambo ya E7Pass. Tunasema ni movie bila kuchoka. Ni kama dawa wala sio kawa. Mimi ni yule yule DJ wako L kutoka E7Pass ninayetunza tabasamu lako kupitia movie recaps. Hasa leo naenda kutunza tabasamu lako kupitia ngoma hii hapa kali kabisa, ambayo inaanza kwa jamaa moja alikuwa anaosha gari huko ameachia mbavu zake nje. Kuna bidada alikuwa anafika hapa akamcheki mshikaji. Mshikaji wala hata kujali, anamkaribisha bidada, lakini huyu bidada aliyefika hapa anashtushwa na uwepo wa jamaa hapa. Huyu bidada anaitwa Olivia. Hapa amekuja kumtembelea rafiki yake kipenzi, na mara kwa mara huwa anakuja hapa, lakini hakuwahi kumkuta jamaa. Huyu mshikaji anaitwa Kamsi, ameanika mbavu zake hapo huko anaosha gari. Bidada alimsemesha jamaa, kisha akapewa maelekezo kwamba mtu aliyemfuata yupo kwa ndani, hivyo aenda akamcheki huko. Olivia kinamna fulani hivi kama kazitamani mbavu za mshikaji, maana maswali hayaishi. Macho yake yanakosa dila kabisa kila anapoziangalia mbavu za mshikaji, haishi kugeuka na kumwangalia mshikaji. Kinamna fulani hivi tayari ameshavutiwa naye. Tatizo ni kwamba Olivia umri huko juu zaidi ya mshikaji. Basi aliingia ndani na mara alipokelewa na rafiki yake, alipokelewa kwa shangwe sana na rafiki yake. Walikuwa wamemisiana muda mrefu. Kabla hajakaa tayari akaanza kumuulizia, umemtoa wapi huyo mfanyakazi na mbona sijawahi kumkuta hapa, tafadhali niambie. Urafiki yake anaitwa Matrida ambaye ni dada yake na Kamsi. Olivia anaonekana kuwa na shauku mara tu alipomuona jamaa. Yaani naomba uniambie umemtoa wapi yule kijana, yani ameokosha moyo wangu wewe. Yule ni mdogo wangu mimi na ni mdogo wangu wa damu kabisa, tafadhali naomba tuongee mengine na usinichanganye kichwa kabisa yani. Hata hivyo amefika jana tu na hivyo nipo kwenye harakati ya kumtafutia kazi maana ndo amemaliza chuo. Lakini kabla hajapata kazi inabidi nimsafirishe kwanza nimpeleke kijijini aende huko. Ah, sasa bwana, kwa nini wewe umpeleke kijijini mwanachuo kama huyu? Hayo hayakuhusu, tafadhali achana nayo. Wakati wanapiga story jamaa alifika pale na mbavu zake kaziachia. Alisemeshwa na Matrida akikumbushwa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kijijini. Akakaa huko kijijini wakati dada yake anashughulikia masuala ya yeye kumtafutia kazi. Jamaa alimuelewa dada yake akasema poa, anaenda kujiandaa. Wakati hayo yote yanaendelea, macho ya Olivia yalikuwa tu kwenye kifua cha mshikaji. Kweli mbavu za mshikaji zimemdatisha kabisa binti, yani haelewi kabisa, yupo kwenye gari ni anakifikiria tu kile kifua cha mshikaji, yani mawazo yake yote kwa sasa ni anamfikiria jamaa tu. Siku ilifika jamaa kupelekwa kijijini, dada yake alimfikisha eneo ambalo magari huwa yanafika pale na kuwapitia watu wanaoenda kwa kijijini. Dada yake alimwacha hapo akiamini kabisa atapata usafiri wa kumpeleka kijijini, yeye akawahi kazini. Wakati jamaa akiwa hapa anasubiria gari, mara liliingia gari likamsemesha jamaa akamwambia, sikiliza, naweza nikakusaidia. Ni yule yule Olivia kwa alikuwa anawafuatilia, akasema tafadhali ingia kwenye gari na kitu nataka nikaongee na wewe. Alimpeleka paka kwake akamwambia kichumba ndo utakachokuwa unaishi, tafadhali naomba uniamini, naweza nikakusaidia kukutafutia kazi kwa sababu dada yako ameshaniambia, lakini dada yako amesema atachukua muda mrefu sana kupata kazi, hivyo niamini mimi nitakutafutia kazi haraka tu, wala usijali. Sababu jamaa hakuwa na nia kabisa ya kurudi kijijini, hivyo alikubali faster sana. Sasa mama kule kijijini, baada ya kuona muda umeenda, ilibidi ampigie simu Matrida kumuulizia, uliniambia kwamba mdogo wako anakuja, mbona sijamuona mpaka sasa hivi? Anasema mimi nilimwacha kabisa kwenye stendi ya magari ambayo anakuja huko kijijini, kwa hiyo sijui. Ah, vijana wa sasa hivi hata sielewi wanakuwaje yani. Amepatwa na nini huyu? Sasa upande wa Sugar Mami aliyedata na mbavu za mshikaji, leo ameingia kwenye chumba cha mshikaji, saa ngapi tena hajaziona mbavu za mshikaji? Yaani hizi mbavu zinamnyima kabisa amani binti, yani akiziangalia anakosa amani kabisa, macho yake anapoteza dila kabisa. Anasema tafadhali naomba uvae shati maana siwezi kuangalia kifua chako. Jamaa naye anakaza na kiburi, anasema kwamba nipo chumbani kwangu, sasa kwa nini nivae? Si chumba changu hicho umenikabidhi. Ah, hata hivyo kuna kitu ambacho nimekuletea, nikuja kupa taarifa kwamba nimeshakupatia kazi tayari. Jamaa alifurahi maana hakutegemea kupata kazi chap namna hii. Sasa Olivia ilibidi aje aongee na rafiki yake kuhusiana na feelings zake kwa mshikaji. Rafiki yake anaitwa Sandra. Hakubaliani kabisa na maamuzi ya Olivia ya kuishi hapa na mshikaji, angali dada yake hajui kabisa. Pia kwa umri wako tofauti. Hasa kuna siku dada yake na jamaa alikuja kuwatembelea hapa nyumbani, si akawakuta, akawa anawaulizia kuhusiana na mshikaji, wanasema kwamba si hatujamuona kabisa. Anasema kwa kweli toka juzi sijamuona kabisa na nilimwacha kwenye stendi ya magari yanayoelekea kijijini. Sasa sijui ameenda wapi yani. Sasa baada ya muda kupita kama siku mbili hivi, tunamwona Olivia anaingia kwake, anaitwa kwa hasira sana na Matrida. Anamwambia hebu nisubiri hapo, anamwasha kofi. Olivia anashangaa, anahisi labda rafiki yake amekuwa kichaa, hivyo anamuuliza vipi, umepatwa na nini? Haujui, anamuongeza lingine. Sasa tunarudishwa nyuma tujue ni kwa nini anampiga kofi. Siku moja Olivia alikuwa anatoka zake kazini, hivyo akapita mitaa ya rafiki yake Olivia. Saa ngapi hajamuona mshikaji, yuko anatoka zake sokoni kununua baadhi ya vitu. Akaona basi ndio fursa kumfuatilia mshikaji aone anaenda wapi.
Alimuona anaelekea kwenye mjengo wa Olivia, kwa akajua kabisa moja kwa moja Olivia anamhifadhi hapo. Sasa hiyo ndo ilikuwa sababu ya yeye kumpiga kofi Olivia, kwa sababu anajua hawa ni masnichi. Siku ile alikuja akalalamika sana kuambia kwamba mdogo wangu amepotea simuoni, na nyumbani kijijini wanalalamika sana kuhusiana na mdogo wangu. Wakati ugomvi unaendelea, jamaa alifika, hivyo binti akamwambia tafadhali Kamsi, chukua vitu vyako kisha twende nyumbani. Walipofika nyumbani sasa vurumai lilianza, dada mtu anafoka kinoma yani kwa kitendo cha jamaa cha kwenda kuishi pale na Olivia, kwa sababu wao ni umri tofauti kabisa. Jamaa naye anajitetea sana, binti akampa kofi. Unajihisi kwamba umekuwa sana wewe kwa kumaliza chuo ndo unahisi kwamba umeshakuwa tayari kuona nizidi umri, kwamba unaweza ukanijibu mimi, si ndio? Jamaa amekuwa kiburi kwa sababu amepata kazi kwa sasa. Leo Olivia anampigia simu mshikaji akimwambia kwamba nimekumiss na anahitaji kukuona mshikaji, naye anasema nimekumiss pia. Kwa hiyo jamaa hakuchukua muda, alienda kumcheki binti kwanza, maana yake tayari mwenyewe ameshaanza kumkubali Olivia tayari. Alifika na leo aliona bora na yeye azieleze hisia zake kwa Olivia, kwa sababu ameshindwa kabisa kukaa kule kwa dada yake akimfikiria tu binti huku. Penzi la Sugar Mami limeingia tayari kwenye akili ya mshikaji, hivyo na yeye amedata kwa sababu anamwona Olivia kama vile ni mkombozi kwake. Alikuwa hana kazi, amemsaidia amepata kazi, pia alikuwa anatakiwa kwenda kijijini, binti pia amemsaidia asiende kukaa kijijini kwa muda mrefu. Hatimaye leo jamaa anaamua kujipimia kina cha Sugar Mami kikoje. Baada ya kubokwana kule, anakuja huku kwa dada yake, anamuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa Olivia. Dada yake kwa hasira anamuweka kofi kwa sababu amezoea sana, anamwambia sasa dada, nadhani umezoea sana, unanipiga makofi sana, basi kwa muda mwingine tumia hata mguu kunipige, maana makofi nimeshazoea tayari. Unanijibu hivyo mimi mtoto? Dada tafadhali, yani unaweza ukanipangia kitu, lakini unaweza ukanipangia mtu wa kuwa naye kwenye maisha yangu. Elewa nafasi yako, unavuka mpaka sasa dada. Jamaa baada ya kuona dada anamletea kiwingu, gubu limezidi, anaona leo bora nitoke humu ndani, aende akajiachie na Sugar Mami kule, maana sasa tayari kashapata ajira kwa anajiweza. Anamwambia dada, poa, haina shida, hata kama ukinilingia na mjengo wako ukamsi, nakwambia utarudi hapa Kamsi, we subiri. Haya mahusiano ya Sugar Mami pamoja na mdogo wake yanamtesa sana Matrida. Hayataki kabisa mahusiano yaendelee kwa sababu anaona kama vile mdogo wake hatendewi haki. Kamsi alifika kwa Sugar Mami anasema sasa nimekuja kuishi hapa. Sugar Mami alimpokea kwa furaha sana, akaona kwamba ni wakati wenyewe sasa huwa kujiachia. Sasa kutokana na mawazo aliyokuwa nao Matrida ilimpelekea hadi kichwa kuuma na kupoteza fahamu akiwa ndani. Muda ulipita bila msaada wowote kwa Matrida, lakini mara tunamwona Sandra alikuwa akaja kumtembelea Matrida. Alimkuta binti yupo kwenye hali mbaya sana bila msaada wowote, hivyo ilibidi achukue uangalifu wa kuangalia hali ya Matrida hadi itakapokaa sawa. Kutokana na hali ambayo Matrida alikuwa nayo, Sandra ilibidi ampigie Kamsi akamweleza hali ya dada yake alionayo. Tatizo ni kwamba Kamsi alikuja pamoja na Olivia, hivyo Matrida hataki kabisa kwenda kuongea nao kama Kamsi atakuwa yuko na Olivia. Taratibu Sandra anajaribu kumshawishi, anamwambia tafadhali naomba uende ukaongee nao, ni muhimu sana uongee nao, yule ni ndugu yako. Baada ya ushawishi mkubwa kutoka kwa Sandra, hatimaye alikubali. Alipotoka chumbani alikutana na Olivia pamoja na Kamsi wakiwa wanamsubiria, akamwambia tafadhali nitakuwa nina maongezi kwako wewe Olivia pamoja na Kamsi. Sasa kikao ambacho Matrida alikiomba tayari kimeanza. Matrida anamwambia tafadhalini msinielewe mimi vibaya kwamba mapenzi siyaelewi na kwamba sijui mapenzi ni nini. Kamsi wewe ni mdogo wangu, Olivia wewe ni rafiki yangu. Ama kwa hakika kwa umri hamwendani kabisa, wala siwezi kuyaruhusu haya mahusiano kabisa. Yani hicho kitu msahau kabisa. Jamaa kaja juu. Hapana dada, yani hauwezi ukanipangia mimi nani niwe naye na nani nisiwe nayo. Yani hapo nakosea dada yangu. Yani kabisa mimi siwezi nikakuelewa kwa hilo. Yani na kama hiki kikao umekiita kwa ajili ya kuja kunisambaratisha mimi na Olivia, dada nakwambia ukweli hautaweza. Mimi siko tayari niachane na Olivia kabisa, yani nampenda sana Olivia. Haiwezekani mimi niachane na Olivia. Unajua Kamsi, nina haki ya kukwambia wewe usifanye nini. Hata mama yangu mzazi hawezi kuniamulia mimi nini nifanye, nani niwe naye, hawezi kabisa kunifanyia hivyo mama yangu. Sasa kwa sababu umekataa kunisikiliza, acha nikwambie ukweli ambao haukupaswa kusikia. Mimi sio dada yako, mimi ni mama yako. Jamaa alishtushwa sana na hichi kitu, maana hakutegemea kabisa mtu anayemuita dada yake kumbe ni mama yake mzazi. Baada ya watu wote kuondoka, bidada anamwambia sikiliza, mimi nilikuwa nakataa hivyo kwa sababu mimba yako nimebeba mimi nikiwa nina miaka 15 na nilibakwa. Jamii ilinisema sana na ilinisonga sana kwa sababu ya mimba yako. Watu walinishawishi mimi nitoe mimba kwa ajili yako, lakini nilikataa nikakuzaa wewe. Mama yangu kwa wakati huo naye alikuwa ni mjamzito, ambapo mtoto wake baada ya kumzaa alifariki, hivyo akachukua nafasi ya kukulea wewe kama mtoto wake. Nikataa kata kata Pale watu waliponiambia kwamba nitoe mimba yako, ilikuwa ni ngumu sana kwangu, nikasema ngoje nikuache uishi kwenye maisha ambayo hautasemwa na watu wala hautatengwa kama jinsi ambavyo mimi nilivyotengwa. Kwa hiyo sitaki na wewe upitie maisha ambayo mimi niliyopitia ya kutengwa na kusema na watu, na ndio maana nilitaka wewe uishi maisha ambayo tofauti na ambayo mimi nimeishi. Usisemwe na watu. Kama utakuwa na Olivia utasemwa kama mimi ambavyo nilivyokuwa nasemwa. Nisamehe sana mwanangu kwa kuficha ukweli mbele yako, kwa sababu nilitaka uishi maisha ambayo ya kutosemwa na watu mwanangu. Mimi nilisemwa sana mwanangu. Jamii imekuwa ikiamini kwamba wewe ni mdogo wangu, lakini kiuhalisia wewe ni mwanangu kabisa. Nilikuzaa nikiwa binti mdogo sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana yani. Nilihisi kwamba hata wewe utakapozaliwa basi jamii itakusema kama jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nasemwa, kwamba wewe ni mtoto ambaye ulipatikana kwa mimi kubakwa. Amani pekee niliyokuwa nahitaji kwako ni wewe kuishi bila kusemwa, bila kunyanyaswa, bila kutengwa na jamii. Mwanangu, utakapokuwa na Olivia, kwa kweli so siri, utarudisha maisha yangu ya nyuma kama jinsi ambavyo yalivyokuwa. Mwanangu, nakuambia ukweli, kama utakuwa na Olivia, jamii itakusema na itakutenga pia mwanangu. Jamaa alimuelewa mama yake nini anachokiongea na nini ambacho anakimaanisha na ni mambo gani ambayo aliyopitia. Hasa leo Olivia ilibidi aje amwombe msamaha Matrida, akimwambia kwamba rafiki yangu pole sana na nisamee sana kwa yale yote ambayo nilokufanyia, kwa sababu sikujua kama una mkasa mzito namna hiyo ambao umepitia kwenye maisha yako. Kweli nampenda mdogo wako na sikatai kabisa kuhusiana na hilo, lakini sina namna, inabidi nikubaliane na maamuzi ambayo utakayochukua wewe kama mama. Nitakaa mbali na Kamsi na kuahidi hilo, na sitaonesha kabisa sura yangu mbele yake, na kuahidi kamwe mimi sitakuwa na Kamsi, na kuahidi wewe kama mama yake. Nisamee sana rafiki yangu. Kweli namuuma na anampenda sana Kamsi, atafanyaje? Inabidi achukue maamuzi kama hayo. Amempenda sana Kamsi, Kamsi mwenyewe anaumia sana, inamuumiza kwa sababu kweli alikuwa kampenda sana Olivia. Sasa baada ya akili kukaa na kutulia, leo jamaa anakuja kumwomba msamaha ambaye ni mama yake sasa, sio dada yake. Anasema kweli wewe ni mama wa pekee, maana jamii ilikutenga kwa ajili yangu, hivyo na wewe ulikuwa unapaswa unitoe mimi, lakini uliona haina haja. Maamuzi ambayo uliyachukua kweli na appreciate sana mama. Nakupenda sana mama, na hivyo kuanzia leo nitafanya kila kitu ambacho utakachoniambia mimi nifanye, na pia sitafanya kitu ambacho utakachonikataza mimi nisifanye, na kupromise hilo mama yangu kweli. Sasa jamaa hakuwa na namna, ameshalimaliza kwa mama yake, inabidi akalimaliza na kwa Olivia. Anaenda kuongea na Olivia. Olivia mwenyewe hataki hata kumwangalia mshikaji kwa sababu anahisi kama akimwangalia mshikaji moyo wake anauchoma vile. Jamaa anaongea maneno makali sana ambayo yanayomuumiza Olivia. Anasema kweli inabidi nikubali maamuzi ya mama ambayo anayochukua, yule ni mama yangu. Olivia anasema kweli uko sahihi, inabidi umsikilize mama yako nini anachokisema. Kwenye maisha yangu sijawahi kupenda kama jinsi ambavyo nilivyokupenda. Naumia sana Kamsi, naelewa hata mimi pia sijawahi kupenda kama jinsi nilivyopendwa Kamsi, lakini sababu ya mama inabidi tusitishe mahusiano. Jamaa alimkumbatia kifaa chake, anampenda sana shuga mami wake huyo. Mapenzi hayaangalii umri wala hayaangalii pesa wala nini. Olivia ilibidi amwambie Kamsi, na kuomba kwenye maisha yako muheshimu sana Matrida kama mama yako, ana busara sana na anakupenda sana wewe. Jamaa alishindwa kujizuia, ikabidi ampe kisi tamu sana la mwisho mwisho. Ametokea kumpenda sana shuga mami wake, hana namna, inabidi afanye kwa ajili ya mama yake. Hasa leo Olivia ameamua kuchukua maamuzi ya kuondoka mbele ya macho ya mshikaji kabisa, maana akimwona anaona kama vile atashindwa kutimiza ahadi ambayo amemwahidi rafiki yake kipenzi Matrida. Anaona bora aondoke tu machoni kwake, awaache kabisa yani. Na huo ndo unakuwa mwisho wa goma hili hapo. Ulikuwa na mimi DJ wako Eli kupitia chaneli yako pendwa E7Pass. Kumbuka kucomment, kusubscribe channel yetu ya E7Pass. Asante na bye bye.